Mke wangu.
Mambo?
Safi, kumbe umefika.
Mungu, nimechoka hapa tukaende nikale, kichwa kinaniuma.
Pole. Mwenyewe nilikuwa nimelala sana, nimelala muda mrefu nikaona ngoja nitoke hapa nje kidogo nipate pate hewa.
Aya, sana nakupenda mango.
Nakupenda pia.
Nenda kulala.
Aya, asante. Mke wangu,
Be mango.
nilikuwa naomba unisaidie maji.
Maji?
Au basi achana nayo. Nisikusumbue maana nimekumbuka umeniambia kichwa kinakuuma nisije nikawa nakuchosha.
Aya, sawa.
Mke wangu leo kanibusu baada ya muda mrefu. Mapenzi bana yanakuja, yanaondoka. Yanakuja, yanaondoka. Sema ndo mapenzi nitafanyaje? Ndo mke wangu nitafanyaje? Amenibusu hadi la. Nilimisi hata busu la shavuni. Nampenda sana mke wangu.
Nimeenjoy vichwa fundi.
Napenda kabisa ukiwa una enjoy kwa sababu unajua kabisa
Hey, huyu binti vipi tena? Inna lillahi wa inna ilaihi wajuni wajuni lahajuni. Aibu yao aibu yangu.
mimi napenda kabisa ukienjoy. Ukienjoy na mimi ndo ninaenjoy. Si ndio?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Aibu. Uchungu naumia mimi.
Tengeneza basi.
Ah, ndugu yangu Baisa.
Ndoa ni agano.
Ndugu yangu Kobelo. Niambie ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Kwema, tunamshukuru Mungu. Sasa ndo tumehamia kwenye kakibanda haka, tumejishikiza na mke wangu. Maisha yanaendelea.
Inakuwaje mmehama bila kuniambia kwamba mmehamia wapi? Na kazi ya kuuliza. Tumegombana ndugu yangu.
Mambo tu yalikuwa ubize ubize mwingi, lakini kwema, tunamshukuru Mungu. Sasa ndo tumehamia kwenye kakibanda haka, tumejishikiza na mke wangu. Maisha yanaendelea.
Umenikera sana kwa sababu najiuliza ndugu yangu nina ugomvi naye. Shemeji.
Oh, mambo shem.
Upo pisi yetu na sie.
Safi, karibu.
Mimi nishakaribia japokuwa mnalo mbaya sana. Kwa nini mnahamia huko? Hamniambii kama mmehamia wapi?
Ndo nyumbani kwetu hapa.
Ongele.
Karibu shemeji.
Ya sawa. Ndugu yangu Baisa. Nilikuwa napita nikauliza nikaambiwa ndugu yako kamia hapo chini nikaona
Shemeji?
Niambie.
Umefika muda kwani?
Hapa. Hamna, mimi nimeingia sasa hivi hapa. Yaani kipindi nafika hapa tuna wewe ndo unaingia nikaona na wewe ndo unaingia kwa nikaona sawa ngoja nianze kusalimiana na ndugu yangu hapa.
Haya sawa. Mimi basi nipo ndani shemeji yangu.
Ndani. Haya sawa upo ndani. Ndugu yangu Baisa.
Mume wangu. Naenda kulala tena.
Kumbe ulitoka?
Niliamka baada ya kusikia sauti yako Belo.
Sauti yangu mimi ukisikia lazima utoke ndani.
Ila mume wangu usichelewe sana, mchana maongezi marefu na kusubiri ndani.
Sawa mke wangu, nakuja.
Kobelo. Baadaye shemeji.
Haina shida shemeji, watoto wa mji wanasema haina shida. Ndugu yangu Baisa.
Niambie ndugu yangu.
Halo, vipi ndugu yangu, mpona huko makazi mapya ndugu yangu, na enjoy na maisha yako? Nikaona leo ngoja nikutembele. Vipi lakini hali ya nyumbani hapa?
Bwana, mimi nashukuru. Kwanza Mungu namshukuru sana kwa kunipatia mwanamke ambaye ananipambania sana. Yaani toka nimekuwa sioni, yeye amekuwa ndo kama jicho langu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Mimi nashukuru ndugu yangu kukuhamia hapa. Kipindi ambacho ulikuwa unakaa pale ukweni, pale ulikuwa unajizalilisha ndugu yangu Baisa. Huu ndo legendary, huu ndo wanaume. Kwilika. Sasa mimi kipindi ambacho nimepita hapa nikaona kabisa kuna kazi, mzee Makamla kanipa kazi kule bondeni. Kipindi kanipa kazi, kaniambia tukasanye magwibi. Magwibi kwa wamanya. Mabiwi ni majani ambayo kwa nani? Kuyakusanya kusanya. Nikaona hii kazi ndugu yangu inakufaa. Lakini kama utakuwa uko tayari, utakuwa huna kazi yoyote, basi tukajumuike tukaifanye ili mradi upate kidogo dogo kitu umlete huyo.
Kwa hiyo kwanza mimi nashukuru. Yaani nashukuru kama umenikumbuka tena, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo mimi nadhani tu nikwambie wewe, muda utakao niambia wewe ndio mimi muda ambao nitakuja kazini. Kama itakuwa saa 11, kama itakuwa saa 12 au saa ngapi. Wewe niambie tu kwamba muda gani tuwe kazini tuanze kazi.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nachokiona kama hapa uko tayari, haina haja msubirie nani hapa. Mkamate, mkamate, mkamate wa kucheza naye tukafanye kazi yote pamoja.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Moyo wako nashindwa kufanisha na mtu mwingine. Nashukuru sana. Basi sawa, kama tunaenda sasa kuiangalia, mimi sidhani hata kama kuna haja ya kuingia ndani. Huyu nimwache tu nikafanye kazi zangu kwanza.
Ili mradi tunaweza tukapewa hata advance. Advance tunapopewa hapa unaweza ukamletea shemeji. Umeona tukaanza kazi kilo safi. Ambaye hivyo vizuri.
Hiyo sawa.
Alo mjomba, basi sawa, mimi naona nikurudishie kiti hapa nyumbani.
Asante sana.
Basi sawa. Rudishie kiti. Nachokupenda wewe mchapa kazi vibaya mno.
Tutafanyaje sasa?
Haya mchumbangu, mchumba wetu. Haya bwana, si tunatoka bwana, nimekuja kumwangalia ndugu yangu, kuna kibarua hapo chini tukakiangalie.
Aya sawa shemeji, hamna shida.
Haya, haina shida, sasa hivi kabisa anarudi.
Aya sawa, wewe kumrudisha mume wangu.
Haina shida, wewe hela la kichwa kinakuuma shemeji yangu. Haya, baadaye kidogo bwana. Haya. Hapa nachokiona si tupite hivi ama tupite hivi. Hapa naona njia nyepesi, tupande huko juu.
Ya juu eh?
Ya juu ndugu yangu. Ndugu yangu, maisha. Maisha kupambana. Halafu nachokupenda wewe ndugu yangu, hata kama umechukulia ni ugonjwa wako sio kilema, unapiga kazi.
Sasa leo ni siku yako ya mwisho kwa sababu ya mke wako man.
Anaweza akamuua kweli mume wangu. Ni kweli mume wangu amenikosea, lakini sina budi kumsaidia. Nampenda sana mume wangu na nitakuwa bega kwa bega na yeye mpaka mwisho wa hatua yangu.
Damalia, shikamoo.
Be. Mara bao jambo.
Damalia, samahani. Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi kwani kuna shida gani wewe na mmeo? Mbona siku hizi namuona peke yake afu ni mpweke sana, anaonekana kama ana mawazo.
Koma. Tena koma. Naomba niambie mambo ya mume wangu yanakuhusu nini? Mambo yangu mimi na mume wangu yanakuhusu nini?
Lakini Maria, sijauliza kwa ubaya na wala nimeuliza tu kibinadamu kwa sababu ule pale ni kipofu. Anahitaji mtu amkee na wewe ndio mke wake, inabidi uwe karibu naye muda wote.
Kwa unataka kumkea au unatakaje? Alafu toka nilivyoondoka mjini ulikuwa unafanya kazi ya mantilie, mpaka narudi kijijini bado nafanya kazi ya mantilie. Bibi yako alikuwa anafanya kazi mantilie, mama yako alikuwa anafanya kazi mantilie, wewe mwenyewe unafanya kazi mantilie. Kwa hiyo inachomaanisha nyinyi ukoo wenu wote ndo mmelisishana mambo ya mantilie mantilie tu, si ndio? Hivi hapa kijijini kuna mtu asiyojua chakula chako cha ovyo ovyo?
Hem, basi tafuta mume akuoe. Achana mantilie basi. Afu ukome kufuatilia maisha ya watu. Unanifuatia mimi ili iweje kwanza? Mambo ya mume wangu yanakuhusu nini? Unamtaka? Unataka nikupe? Haya, kamsaidie basi.
Samahani.
Nyonyo nyonyo.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena.
Yaani hapa issue ni ile kazi tu, ikishakamilika mimi naamini mambo yangu yote yatakuwa sawa rafiki yangu. Hebu naomba unifanyie mpango vizuri hapo bandarini basi. Unajua mimi mpaka saizi hapa sieleweki. Subiri kwa alo dada. Dada, alo, habari dada. Subiri, nakupigia. Kata kata simu. Samahani, nakuomba dakika moja. Kama hutojali lakini. Samahani kwa usumbufu. Vipi? Uko poa?
Niko poa tu, sijui wewe.
Samahani, naitwa Gumbwa. Si utakuwa unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Precious.
Wow, Precious. Jina zuri. Najua tumeonana mimi nawe kama ajali hapa barabarani. Lakini nimefurahi pia kukufahamu. Na kama hutojali, ningependa kuomba namba ya simu.
Namba yangu ya simu yani?
Precious. Samahani. Na ndio maana nimekuomba kama hutojali pia, kwa sababu naamini kukutana kwetu leo ndio mwanzo mzuri wa kufahamiana zaidi.
Ndio nikupe namba yangu ya simu?
Naamini kabisa hicho ndichokuitia, kwa sababu nahitaji tupange appointment tuongee zaidi.
Yaani unafanya kazi gani labda?
Precious, tafadhali naomba namba ya simu kama hutojali. Tutazungumza mambo mengi zaidi mazuri.
Jamani.
Unaweza ukanitajia kama hutojali? 06 au 07 ngapi? Precious. Sio toka niliwahi kuoa jamani. Kitu cha 2000 kabisa na kitu. Safi.
Ndugu yangu Baisa, mimi naamini kazi pale tumeiona na kiuzuri sio kubwa sana pale. Yaani pale tunakimbiza kabisa balaa mno, afu tunaokota maokoto ya kutosha. Lakini advance ndio hiyo alotoa ndugu yangu, uje kumpitishia pale shemeji, mradi naye ajue kwamba tumetoka lakini hatukwenda bure, tumerudi na kidogo dogo kitu. Ndugu yangu Baisa, mimi ninachotaka kujua kitu kimoja. Hivi pale nyumbani kwako pale makazi mapya uliohamia, unaishi vipi pale? Je, maana kama unavyojua unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuna kuwa na kama vichangamoto. Wewe pale unapaonaje? Hakuna tatizo lolote?
Kiukweli bwana, pale afadhali, kwa sababu mara ya kwanza nilipokuwa nakaa pale ukweni, sio siri bwana, kukaa ukweni na hali ya kuwa ukiwa hauna kitu kidogo ni changamoto sana. Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa napata fedhea sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pale tulipohamia kidogo saizi afadhali.
Basi sawa ndugu yangu. Lakini vipi katika upande wa shemeji naye? Aleti usumbufu wowote?
Unajua Kobelo, wewe ni ndugu yangu bwana, na hata nikisema nikufiche jambo litabaki linaniumiza moyoni. Kiukweli bwana, shemeji yako sasa hivi amebadilika sana.
Na naweza nikasema amebadilika kwa sababu amekuwa tofauti kabisa na mwanzo. Mwanzoni shemeji yako nilikuwa hata nikikohoa anataka kujua nini ambacho kimetokea. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yuko busy mchana, usiku na kila siku. Hata nikimwomba dakika 10 za kukaa kuongea naye hataki, kwa madai ya kwamba sijui mara amechoka, mara sijui yuko busy, atatutongea akirudi, lakini pia akirudi mara nimechoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi nashindwa kuelewa. Labda najiuliza kwamba amechoka, upofu wangu, japokuwa mwanzo aliniahidi kwamba atasimama na mimi, lakini nahisi kama amevuta kiti amekaa. Najiuliza sababu ni nini? Nini chanzo? Mimi sioni kama nimemkosea sehemu, lakini labda kwa sababu sioni vinavyoendelea huko duniani, ndio maana nashindwa kujua tatizo ni nini. Hii inaniumiza sana Kobelo.
Basi sawa. Unajua nini ndugu yangu, wanawake hawakuna muda mwingine kama watoto tu, wanabadilika wanaenda sawa, lakini kuna muda mwingine wanakuwa hawana nani, yaani vile vile kama mitume inavyosema tuishi nao kwa akili sana. Hata mimi mwenyewe unajua nishaikuwa na mchumba, lakini uwezo kama nimekaa naye wiki mbili, kuna moja nimwambia akaniweke maji, kaniwekea maji yenye upupu. Kajiuliza haya mapenzi kweli? Sasa nataka niingie tena kwenye ndoa. Sasa nataka nikuulize mwenzangu ambaye upo kwenye ndoa, kukuta ili nikija kuingia siwe mgeni.
Kama unataka kuingia Kobelo ndoa, kila mtu anaingia na mlango wake. Usiangalie anayonitokea mimi labda ukataka wewe kuogopa kuingia kwenye ndoa. Hapana. Ndoa kila mtu ana mlango wake, na ndio maana unakuta watu wanaachana, wengine wanafunga harusi. Ila tu cha kushukuru Mungu au cha kumuomba Mungu ni pale unayempata mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna muda kuna watu kwenye hizi hizi ndoa wanaenjoy, lakini pia kuna watu kwenye hizi hizi ndoa wanalia, na kuna watu nusu kulia nusu kuenjoy. Yote haya yapo kwenye ndoa. Kwani kwa nini umeniuliza hili swali?
Jamani, hivi mfano nikisema nimwambie ukweli matendo anayofanya mke wake, hivi anaweza akaniamini kweli au nitakuja kuharibu ndoa ya watu? Mimi naona tu nisimwambie, ili mradi tu aishi na ndoa yake vizuri na mke wake vizuri, sije nikaonekana rafiki mnafiki hapa Kobelo nikayatindiga. Hapana, ipo siku mimi naamini atajua tu, lakini sio kumwambia kwa leo, ila inauma.
Kobelo. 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 Mbona upo kimya?
Ndugu yangu, kuna vitu fulani hivi nilikuwa naviwazaza kuhusu vikazi ambavyo tunavyotaka kwenda tukafanye. Mimi naona nimekuelewa vizuri na kama darasa nimelipata vizuri sana.
Usiwaze, lakini kama kuoa wewe watu huku bwana raha sana huku.
Kwenye
Ukioa unakuta chakula kimepikwa, nguo zimefuliwa, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo wewe usije ukaogopa kuoa labda kwa sababu ya yanayotokea haya.
Nega shemeji analalamika, Kobelo kaenda kumchukua mume wangu, kaenda kumzululisha huko tena. Kabisa masuala ya mabaya.
Precious. Precious.
Precious. Precious. Precious.
Wewe mbona unanifuatilia sana? Nimeshakwambia nina mume wangu, sitaki kufuatiliwa. Usinifuatilie. Nimeolewa mimi, nampenda sana mume wangu. Sitaki mazoea na wewe.
Ndiyo, najua umeolewa kama unavyoniambia, lakini mimi kuna upendo ambao naukosa kutoka kwa mke wangu, na ndio maana nakuwa ruba kwako. Nahitaji niishi na wewe pia, ili niweze kupata amani ya moyo wangu. Unajua mke wangu mimi anafanya mambo makubwa sana ambayo kiubinadamu kikweli ananiumiza, ananitesa, endapo hata nikikusimulia hapa sidhani kama utashindwa kunionea huruma. Precious, natambua kwamba unaheshimu ndoa yako, natambua kwamba unampenda mume wako, japo sijui kama ni kweli umeolewa, lakini moyo wangu unashindwa kuvumilia kukaa katika manyanyaso ya mke wangu. Naomba niishi na wewe, naomba nikae na wewe, naomba basi hata kama upo na mume wako, basi naomba hata unidanganye tu, uonyeshe tu upendo hata mdogo mdogo. Tafadhali nakuomba Precious, tafadhali.
Upendo gani huo unaozungumzia?
Nazungumzia upendo ambao moyo wangu unanituma, unanisukuma kufika kwako. Nazungumzia ule upendo ambao nashindwa kujizuia, nashindwa kulala. Kila nikilala nikiamka naona sura yako katika akili yangu. Tafadhali Precious, nakupenda sana.
Na unavyosema umekosa upendo kwa mke wako, mimi inanihusu nini? Inanihusu nini mimi? Mimi mamake au mimi ndugu zake? Kawaeleze ndugu zake, mimi sina udugu naye. Alafu hayo yote unanielezea mimi kama nani yake yani.
Sawa Precious, nilikuwa najaribu kuhusisha moyo wangu katika manyanyaso yanayotokea, na ndio maana nikakuona nizungumze na wewe, kwa sababu naamini kabisa ndani ya moyo wangu kuna kitu kinaitwa sumaku ambacho kinavutana na moyo wako. Hivyo kama moyo wangu ni asi na kwako ni chanya, kwa nini tusiwe pamoja? Basi hata kwa siri tafadhali. Nakuomba Precious, please.
Nikwambie tu ukweli, sikupendi, sikutaki na sitaki hata kukuona kabisa. Usinifuatilie, mimi nimeolewa na ninampenda sana mume wangu, na ukiendelea kunifuatilia nitaenda kumwambia mume wangu. Umenielewa? Sitaki mazoea na wewe. Nadhani hapo tumeelewana.
Precious, hata kama unipendi mimi Precious, basi jali hata hisia zangu. Precious.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele.
Sawa.
Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena.
Yeah. Wewe tena.
Habari yako?
Safi. Nashangaa maana kila sehemu nayokuwepo na wewe huwa unakuwepo.
Nahisi ni kwa sababu ya upendo. Unajua damu ni nzito kuliko maji, hivyo huenda hata mioyo yetu inaendelea kuvutana bado.
Okay. Anyway, asante kwa zawadi yako. Nimeipenda na kazini pia wamenisifia, nimependeza sana. Sijui umejuaje kama hivi vitu navipenda.
Unajua mimi ni mchoraji wa maumbo, tena maumbo tofauti tofauti. Jinsi nilivyokuona tu kwa mara ya kwanza, ubongo wangu usiku ulikuchora jinsi ulivyo, nikakuchora nikajua kabisa kwamba ni namna gani unaweza ukastahili kuvaa ukapendeza, ni kitu gani ukaaje ili upendeze. Kwa hiyo akili yangu iliwaza hiyo nguo kwamba itakupendeza, na nimefurahi kuona kwamba umependeza.
Nashukuru. Nilitamani kukutana na wewe ili nikushukuru, ila naona Mungu katukutanisha tena. Nashukuru sana.
Precious, kuna sehemu naelekea, hivyo na mimi tutaonana kwa wakati mwingine tena. Naomba nikuache.
Okay. Gumbwa. Samahani.
Bila samahani.
Gumbwa. Nimegundua una roho nzuri sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tukibadilishana namba ili tuendeleze urafiki wetu, kwa sababu kwa ninavyoona si mtu mbaya kwangu.
Sawa, nashukuru pia kwa kugundua hilo.
Ila sasa usinisumbue, usiwe unanitumia tumia SMS mara kwa mara mpaka nitakapokutafuta mimi.
Sawa Precious, mimi nimekuelewa. Nitafanya vile unavyohitaji wewe.
Alafu pia mimi si Precious. Mimi naitwa Celine.
Celine, kwa nini unanidanganya?
Kwa sababu nilikuwa sikuamini. Kwa hiyo siwezi kumtajia tu mtu jina from nowhere na simjui. Kwa hiyo ndio maana nikakudanganya.
Asante kwa kuniamini pia. Celine, jina zuri.
Okay, unaweza ukaandika.
0.
Au nipe nikuandikie.
Celine, jina zuri. Acha niende.
Usijali.
Bye.
Okay.
Tajiri wa kijiji huyo.
Niambie ndugu yangu.
Salama bwana. Naona jitu kubwa ambalo lenye duka kubwa kijijini hapa.
Hamna, kawaida ndugu yangu.
Ndugu yangu, mi samani nimekusimamisha hapa, kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Umeona? Hivi wewe hapo ndugu yangu una samani, lakini ikitokea kama nimekukera, kwa sababu inawezekana kinachokiongea ikawa wewe nimekuuzi. Umeona? Waluguru walongaga yawezekana nikukera ambe vivo. Kwa hiyo samani natanguliza kabisa samani, kama itatokea maneno neongea hajakuridhisha, ambe hivyo mjomba.
Haina shida ndugu yangu, wewe ongea kuwa huru.
Aya, mimi ndugu yangu nataka nikuulize jambo moja. Wewe una mahusiano gani na yule mwanamke wa jamaa pale bondeni pale, yule kipofu?
Unamzungumzia yule mwanamke ambaye mume wake ni kipofu?
Mwanamke kipofu ule jamaa mmoja mgeni ana miezi mingi hapa kijijini.
Ah, hamna ndugu yangu. Mimi yule namchukua kama ni mteja wangu kwa sababu naweza nikasema kuna wateja wangu ambao ni haipiti siku bila kutokea ni yule pale. Na sina mahusiano yoyote ambayo kama unayozungumzia wewe ama unayotaka kumaanisha wewe. Mimi yule namchukua kama mteja wangu ambaye kila siku lazima aje dukani. Sijajua ndugu yangu labda unamaanisha ni nini mpaka kuniuliza hivi.
Hakuna, ndio maana nimeanza kusema kabisa, unaomba unisamehe ikitokea kama nitaongea maneno yatakuuzi. Mimi kukuuliza hivyo kama mteja wako mpo kibiashara ni ama mambo ya nani, mimi nasema sawa, umeona, kutokana na biashara nayo mtu wote anaweza kukuungisha, lakini tofauti kama kuna vitu ambavyo venyewe vipo nyuma ya pazia, alo mjomba, mimi naweza nikasema achana navyo, kwa sababu kitu ambacho kinachomkuta mwanaume mwenzio asa isitoshe masuala ya ndoa, si unajua. Alafu ukija kuangalia mimi Kobelo sijaingia masuala ya ndoa bado, Ikitokea nafanyana mfanyia mtu ambaye yupo kwenye ndoa mambo ya ajabu, leo kwake, kesho itakuja kuwa kwangu. Alafu kuna kauli wahenga wanasema mwanzilishi haonekani, ila mmaliziaji atakuja kuonekana mtu mbaya sana. Ama mlakunde anajisahau, ila mtu famaganda halo mjomba, hiyo inakuwaga samani.
Kwani ndugu yangu yanaonekana kwamba mtaani huko amezagaazagaa mpaka unamaanisha hivyo? Manake jinsi unavyoongea ongea kama ni mtu ambayo huko mitaani mtaani kwamba yameongeleka sana. Na mbona kama watu wanafikiria ndivyo sivyo? Kwa sababu mimi yule ni mteja wangu, yule ni mteja wangu ambaye siku kakwama, anahitaji unga, anahitaji nini, namkopesha. Yaani tupo hivyo yani. Sasa inanishangaza hivyo unavyoniambia ndugu yangu kwamba sijui hivi na hivi hivi na hivi.
Basi sawa, mimi nikukatishe tu maneno. Ndio maana nikasema kama mpo kibiashara mambo ya kiduka dukani, basi sawa. Kama kuna vitu vinaendelea tofauti na masuala ya dukani, alo mjomba, macho macho. Achana nayo, yatakuja kuwa kama paka mmoja ambaye atakuwa na hasira kali sana, atakuja kufoka oya mpaka akishafikia staili hiyo, achana naye kabisa, koma. Samani muuza duka tajiri
Haina shida ndugu yangu, nimekuelewa. Naona unapiga piga kelele muda mwingi yani.
ya, ila watu wenye hela dogo anajiona kabisa ni kaka shatumbua ya maisha. Ya, watu wenye hela yani anazalau zalau, ukija kujiona kidogo janja sana, ukija kujiona, ukija kukiona hapa nichokiongea sijui kama kanisikiliza kweli, ila huyu anakutana watu wa matumbo anampiga huyu kidogo kumkingisa huyu. Oya, nenge nenge, macho macho.
Maria, mambo vipi?
Be, safi mambo.
Poa mzima?
Mi mzima sijui.
Za nyumbani?
Za nyumbani ni nzuri tu, sijui huko utokapo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo mengine yanaendelea na niko safi. Maria bana, samani, kuna swala nataka nikuelekeze. Mimi bwana nimeshachoka hivi kila siku tukiwa tunakutana kutana kama hivi polini. Umeona? Kwa sababu mapoli kama hivi nyoka ni wengi unajua. Isitoshe mwenyewe mwisho wa siku naweza kagongwa mimi nyoka ama akakugonga wewe, afu ikawa tena mambo mengine. Afu ungejua kuvuta picha kwamba nishasikia maneno maneno mengi yanazagaa mtaani kwamba shajua kwamba mimi natoka na wewe. Sasa yote ya nini kwamba yawe yanazagaa kama hivyo? Kwa bora tu kwamba umwambie tu mume wako ukweli ili tujue tuna enjoy maisha yetu.
Ni nani umemsikia anasema maneno hayo?
Wewe usitaki kujua kwamba kaongea nani ama nini, kwa sababu unajua kabisa ni watu uwezo kumnyamazisha kwamba siongee. Ni mtu unaweza unakuta anaongea tu mradi kwamba kaongea. Ila tukiachana na hayo, isitoshe kwamba mimi na wewe tushakuwa wapenzi. Sijaona kwamba mimi kazi ya kusema tuanze kubanana banana hivi vichakani, umeona? Wakati tushakuwa wapenzi na wa muda. Kwa mimi ningependa kwamba umwambie tu mume wako ukweli ili tuishi pamoja.
Frenki, nilikuwa naomba unipe muda mpenzi wangu.
Muda tena jamani. Yaani muda wote tuliopeana kwamba kujificha ficha hivi, bado tena niendelee kukupa muda wa kusema ujifikirie hilo swala. Inaweza ikachukua labda muda gani?
Mambo mazuri hayahitaji haraka. Nadhani hilo unalijua. Alafu najua mimi nakupenda sana. Baba Chanja.
Mimi nishachoka kiujumla kwa sababu sipendi yani, na jinsi ninavyokupenda sipendi kabisa tu tunakutana kutana kama hivi vichakani, afu sio wazi yangu kusema mimi tukutane humu, unajua. Au unaona swala ni zuri unalochekelea kila siku tunapokutana hivi.
Hapana.
Mimi napenda tu enjoy, tupo chumbani tunafanya yetu, au jamii sivyo?
Nimemisi.
Sasa kumbe unalijua, ila sasa kumbe shida ni nini? Fanya hivyo na nilifanyie chapu hilo swala.
Nitalifikiria hilo, usijali. Alafu mimi sitaki nikuumize. Kwa hiyo kwa kila kitu utakachoniambia mimi niko tayari mpenzi wangu, sawa?
Sawa. Basi haina shida.
Ila naomba lisije ikachukua muda mwingi kwa sababu unajua jinsi ninavyokupenda. Kwa hiyo likija kuchukua tena muda mwingi itaniumiza kiupande wangu. Sawa.
Sawa baby, nimekusikia.
Hapana mke wangu. Hapana mke wangu, usifanye chochote tafadhali mke wangu. Usifanye chochote. Tafadhali mke wangu. Kipepeo. Kipepeo, hapana, usifanye chochote mke wangu. Hapana mke. Hapana. Hapana mke wangu. Hapana, hapana, hapana.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho. Rutaman, msanii wa matumaini, anasimama, anainua wengine juu angani, kwa talanta, kwa bidii na kwa moyo wa dhati, anatuonyesha hata giza lina mwisho kabisa. Wasanii wa jana leo wanang'aa, kwa msaada wake ndoto zinatimia. Safari si rahisi, lakini anaweka msimamo. Tunasonga mbele kwa imani, tunasimama. Rutaman, mwanga wa tumaini, tunakushukuru kwa moyo wa dhahabu. Mungu akubariki, akupe maisha mema, uendelee kuinua, uzidi kuwa jembe. Rutaman, baraka kwa wengi, tunaomba mema. Safari yako ikamilike kwa watu wote, usikate tamaa. Kwa msaada wako nyota zinaangaza. Kwa maneno yake nguvu tunapata, kwa msaada wake vipaji vinatambuliwa. Hakuna mdogo, hakuna mkubwa, wote ni sawa kwa Rutaman. Ndoto zote ni halali kabisa, kila mtu ana nafasi, hakuna wa kukataliwa. Maisha ni safari, twende sote kwa nia moja, tuombe kwa Mungu atunze moyo wako. Tamani jina lako litaishi vizazi vyote. Rutaman, mwanga wa tumaini, tunakushukuru kwa moyo wa dhahabu. Mungu akubariki, akupe maisha mema, uendelee kuinua, uzidi kuwa jembe. Rutaman, baraka kwa wengi, tunaomba mema. Safari yako ikamilike kwa watu wote, usikate tamaa. Kwa msaada wako nyota zinaangaza. Kwa wale waliopoteza umewapa mwelekeo, kwa wale waliokata tamaa umewapa faraja. Rutaman, wewe ni shujaa wa mioyo. Mungu akulinde, akupe nguvu zaidi. Rutaman, jina lako ni taa, mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta. Tuendelee mbele, Tukiimba kwa sauti, Rutama, Mungu awe nawe milele na daima.